Ni kutokea Algiers hapa nchini Algeria, ambapo Septemba 10, 2025 ni tamati ya maonyesho haya ya biashara barani Afrika ambayo yanatambulika kama Inter-African Trade Fair mwaka 2025 ambayo yamefanyika hapa Algiers nchini Algeria. Sasa ikiwa ni siku ya mwisho na maonyesho haya yamefungwa rasmi, tukasema basi tupige story na mhandisi mwandamizi kutoka Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Huyu si mwingine ni Mhandisi Perez Mtinginya, na katika story mbili tatu tulizopiga naye kikubwa tumejaribu kuuliza ni huduma gani au elimu ya namna gani ambayo baraza hili limeweza kuitoa kwa wadau mbalimbali waliokuwa wanatembelea banda hili la Tanzania. Lakini pia kama ni fursa, basi ni fursa zipi ambazo baraza limebaini kupitia ushiriki wake katika maonyesho haya. Jambo lingine ambalo tumezungumza naye ni kutokana na mtazamo wa NEMC, ni kwa namna gani biashara baina ya nchi za Afrika inaweza kuendelezwa kwa kuzingatia misingi ya usimamizi na uhifadhi wa mazingira.
Jambo la kwanza katika kuhusu elimu ambayo tumeitoa hapa Algiers ni mchakato wa vibali vya mazingira nchini Tanzania. Tumeweza kuelezea wawekezaji wale ambao walifikia banda letu namna ya mchakato wa vibali ambavyo unatolewa nchini Tanzania. Lakini jambo la pili, tumewaeleza kuhusiana na taratibu za uwekezaji nchini Tanzania. Na jambo la tatu, tumewaeleza fursa za kimazingira, fursa ya miradi mbalimbali ya kimazingira ambayo inapatikana nchini Tanzania, na wale ambao wanavutiwa kuja kufanya kazi na sisi au kuwekeza nchini Tanzania, basi tumeziweka wazi hizo fursa, na hivyo basi tunatarajia kwamba kwa wale ambao watafanya uamuzi wa kuja kufanya kazi Tanzania, basi watafanya kazi na sisi au watashirikiana na wadau wengine katika hizo fursa za miradi mbalimbali ya kimazingira nchini Tanzania. Kuna fursa kama mbili ambazo kupitia wadau mbalimbali ambao wametutembelea au ambao tumekutana nao nimeweza kuzibaini. Mojawapo ni fursa za ushirikiano. Wapo wadau ambao wameonyesha utayari wa kushirikiana na sisi katika masuala mbalimbali ya kiuwekezaji ama ya usimamizi wa mazingira nchini Tanzania. Lakini pia kuna fursa ambazo wadau wengi wameonyesha kuwa na utayari wa kushirikiana katika swala la kujengeana uwezo. Wapo ambao wameonyesha kwamba wako tayari kuja kufanya mafunzo mbalimbali kwa ajili ya kujengeana uwezo katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni fursa, lakini pia wapo ambao wameonyesha utayari wa kuja kuwekeza nchini Tanzania katika fursa za udhibiti wa taka. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo zimejitokeza au tumeziona kupitia wadau mbalimbali ambao wameweza kutufikia katika maonesho haya ya Algiers nchini Algeria. Ili biashara iendelezwe kwa misingi ya uhifadhi wa mazingira, inatakiwa kwanza iwe ni biashara ambayo ni endelevu. Biashara endelevu kwa maana kwamba kama ni uwekezaji ufanyike katika mazingira ambayo hayataharibu mazingira. Kwa sababu mazingira kama hayataharibiwa, basi ina maana huo uzalishaji wenyewe utakuwa ni endelevu. Uzalishaji ukiwa endelevu, maana yake hata biashara yenyewe itakuwa endelevu. Kwa sababu mazingira yakiharibiwa, maana yake hata uzalishaji hautakuwepo. Kwa misingi hiyo hata hiyo biashara haitakuwa endelevu, maana yake hakutakuwepo na biashara kati ya nchi na nchi au kati ya mataifa na mataifa, kwa sababu msingi wa biashara ni msingi wa uzalishaji. Na je, huo uzalishaji unatoka wapi? Uzalishaji kwa sehemu kubwa unatokana na rasilimali ghafi. Sasa na malighafi zilizo nyingi kwa ajili ya uzalishaji zinatoka kwenye mazingira. Kwa hiyo ni muhimu uwekezaji uwe ni uwekezaji ambao unalinda mazingira, Unahifadhi mazingira ili kuhakikisha kuwa na uendelevu wa biashara.
Alikuwa ni mhandisi Peres Ntinginya akitupitisha kwenye mambo hayo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa nchini Algeria katika jiji la Algiers, hapa viwanja vya maonyesho vya Safex ambavyo kwa mwaka huu 2025 maonyesho haya ya biashara ya kimataifa barani Afrika yalikuwa yakifanyika. Kutoka hapa Algiers nchini Algeria, mimi ni Tajiri Kihemba, NEMC Tanzania.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.